Nafikiri Harmonize moja kati ya kitu ambacho amejifunza kwa ndugu yake Burna Boy. Unajua wanasema kwenye maisha bwana, natakiwa uwe na urafiki wenye tija. Sijui unaelewa hapa hizi tija hizi. Yaani urafiki fulani hivi mnaitaga friend with benefit au vipi eh? Nafikiri imekaa hivyo bana, au nimechapia mimi hapa. Tuwekane sawa bwana, press ni moja hapo down inatoka comment, click zeni twende sawa. Yaani nijuze nikujuze tujuzane. Bana, nafikiri sasa hivi sasa unaweza kumuita Kajala meneja rasmi wa Harmonize. Hapa inaitwa mapenzi pamoja na kazi. Sasa kuna vitu ambavyo vipo hapa katikati. Yaani upande wa pili kule kuna mapenzi pamoja na kazi, namzungumzia ndugu yangu sasa Diamond Platnumz, yeye pamoja na mfanyakazi wake. Lakini upande wa pili huku kwa Makonde kuna mapenzi pamoja na kazi, lakini kuna mtu na mkewe. Sijui unaelewa hili jambo hili. Yaani huku hakuna muziki, huku mke haimbi ila ni meneja sasa hivi official kabisa Kajala. Kupitia bio yake ya Instagram pale ameweza kuchange baadhi ya maelezo, lakini pia ameweza kuweka maelezo yanayosomeka kama ameandika kama Harmonize meneja. Kwa nafikiri hajasema kama yeye ni meneja wa Konde Gang. Amesema yeye ni meneja wa Harmonize. Ameweka hivyo at Harmonize is manager. Kwa hiyo kuanzia leo, kuanzia sasa hivi fahamu kwamba mke ama mchumba wa Makonde ndiye meneja wake. Ukitaka show yoyote ya Harmonize, simu ya kwanza unawasiliana na Kajala, then Kajala ndio anakupangia bei ya mume wake, show inakwenda kufanyika. Mke hawezi kukudhulumu bwana, chako chake. Sijui Hamu atakuwa anamlipa Kajala kweli kwenye hili. Kajala hii ni ajira mpya kwake pia, kwa sababu mume wake ndio imekuwa biashara yake. Kwa hiyo mtunze akutunze, biashara iweze kwenda mbele zaidi. Wakina Mchopa na vitu kama hivyo hapo, wale ndio mameneja ambao walikuwepo tangu kitambo, lakini nilisikia juzi kati pia alisema kwamba wanamwamini Kajala kwa sababu amekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu, though pia amekuwepo kwenye Bongo Movie, lakini Bongo Movie na music pia ni kama vitu ambavyo vinashabihiana, kuna baadhi ya vitu ambavyo havikwepeani sana. Kwa hiyo easy tu wanajua atawakilisha poa. Bana, sasa hivi nimekufahamisha kwamba Kajala ndiyo meneja huyo hapa wa Harmonize, lakini pia nimekwambia huenda Hamo amejaribu kuiga kwa watu kama kina Burna Boy kuona mbona wanafika mbali hawa. Burna Boy meneja wake wa karibu, meneja wake mkuu kabisa ni mamake mzazi. Anahakikisha mwanae anafika mbali. Yule mama yuko na connection kibao. Sasa hatujui kuhusiana na Kajala, meneja yake Harmonize ana connection zipi? Sije kaanzia ugomvi hapo pale ambapo mama ameenda nje kutafuta connection za biashara. Unajua connection fulani hivi za kuhakikisha msanii wake anakwenda kuperform nje huko. Makonde akalianzisha bana, Makonde akaleta wivu bana. Wewe umepata wapi hizi connection? Kwa mfano Wasafi kuna meneja ambao wako na connection nje. Mfano Sallam SK, yule ni international manager wa Diamond Platnumz. Yeye huhakikisha show zote za nje ambazo anazifanya Diamond Platnumz zinaenda sawa kwa sababu yeye ndo anayesababisha hizo connection. Mfano sasa hivi Chibu yuko Switzerland, tumeona anafanya poa. Hizo zote zinasababishwa na Sallam SK. Hapa kibongobongo huwa anasababisha hizi mambo. Afrika huwa anasababisha hizi mambo ni Babu Tale, na kwa Tanzania hapa ndani ambaye huwa anasababisha hizi mambo ni Mkubwa Fella. Sijui unaelewa hizi mambo zilivyogawanyika fresh. Yaani Diamond dunia kagawa, ni ana meneja wa duniani, ana meneja wa Afrika, ana meneja wa nyumbani. Kwa hiyo kwa mfano show ambayo uliiona ya Chibu ilifanyika Mwanza juzi kati, ile ilikuwa ni shughuli ya Mkubwa Fella. Lakini zile ambazo uliona zinafanyika Afrika hapa, kwa mfano nchi gani hapa Afrika, hata ukimwona Chibu yupo Kenya, yuko wapi sijui hapo, ujue ni huyo ni Babu Tale sasa amefanya vitu vyake. Lakini unavyoona nje kama hivyo. Kwa hiyo Kajala sasa hivi ni meneja wa Harmonize ambaye nafikiri anasimamia kwa ndani zaidi, nafikiri itakuwa hivyo. Sina hakika na nje kwa sababu nje wapo watu kama kina Mchopa wale wanaitaga hivyo au vipi bwana. Kwa hiyo rasmi basi niseme kwa niaba ya Konde Gang, sisi hapa Hot Chamber tunayo furaha kukutambulisha meneja mpya anaitwa Kajala. Rasmi sasa achana na zile story story za raia kuhusiana na Kajala kuwa meneja wa Makonde. Are you happy for that? Ama umemind biashara pamoja na mapenzi au vipi vipi bwana? Sawa, mimi naitwa Samba. See you next time, I'll be back here.